Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV na hii ni ripoti kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo imewakuta na kesi ya kujibu washtakiwa watatu ambao wanakabiliwa na mashtaka matatu ikiwemo la kumwekea mtu dawa za kulevya. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Ferdinand Kiwonde wakati shauri hilo ambalo limepelekwa kwa ajili ya uamuzi mdogo kama washtakiwa wana kesi ya kujibu ama la kutajwa. Washtakiwa hao ni Borgas Kwitega, Ali Kibuga na Abdallah Mwanyi ambao baada ya uamuzi huo wamedai ya kuwa watajitetea kwa njia ya kiapo. Katika mashtaka hayo, mashtaka mawili yanamkabili Kwitega peke yake ambayo ni unyang'anyi wa kutumia kisu na kumpa mtu dawa za kulevya kisha kumuibia. Inadaiwa mshtakiwa alitenda kosa hilo kati ya Januari 11 mwaka 2022 maeneo ya Sinza katika hoteli ya Den France wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo aliiba simu aina ya iPhone 11 yenye thamani ya shilingi 2,280,000 fedha taslimu ambazo ni shilingi 200,000 mali ya Unaina Saleh, kisha kumwekea dawa za kulevya. Kabla na baada ya wizi huo alimtishia kwa kisu. Katika shtaka jingine ambalo ni la tatu ni kukutwa na mali ya wizi ambalo linamkabili Kibuga na Mwanyi, ambapo inadaiwa kati ya Januari ya mwaka 2022 walikutwa na simu yenye thamani ya 2,200,000 wakati wakijua ni mali ya wizi. Awali akiwasomea uamuzi huo, Hakimu Kiwonde alisema upande wa jamhuri wakati wa usikilizwaji wa kesi hiyo walipeleka mashahidi 9 na vielelezo 5 ambao wamethibitisha washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Hakimu Kiwonde amesema washtakiwa wao wataanza kujitetea Agosti 3 mwaka huu na mshtakiwa Kwitega amerudishwa mahabusu kwa sababu shtaka la unyang'anyi na kutumia silaha halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea mahakamani. Mimi naitwa Mika Ndaba. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.